Hiyo bwana, tutakuwa tunafanya mambo mengi sana bwana, usiondoke hapo. Mimi naitwa Chatu, chill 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 hapo, lakini pia unaweza kuwasiliana nami live kwenye Boss FM kupitia nambari ya studioni 0702 66 2012 ili tuweze kuwasiliana, ujue uko wapi, lakini pia unafanya kitu gani pale mtaani bwana. Nitakuwa namtafuta Chikuzee kama nilivyokuambia, tuweze kuzungumza kuhusiana na kazi zake za muziki, maana kazi zipo nyingi ambazo naona anazidi kuziachia pamoja na collab ambayo sasa hivi tunaizungumzia moja kwa moja hapa Hallelujah. Amemshirikisha msanii anaitwa Cannibal ambaye pia alikuwa akifanya muziki wa gospel, anafanya muziki wa gospel kwa sasa, ila alikuwa akifanya secular music hapo awali. Leo ni zamu ya Chikuzee, tutakuwa tunawasiliana na yeye ili tuweze kuzungumzia muziki wake, maana yapo mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kazi yake mpya Hallelujah, kwamba kuna fununu kwamba amepatana na changamoto nyingi za uchawi, anazungumzwa mambo mengi, ila yeye mwenyewe atakuwa ananyoosha yote hayo kupitia The Night Dose Show Boss FM. Mimi ni Chatu bwana, nipigie simu kupitia nambari ya studioni 0702 66 2012 ili tuweze kuzungumza, tujue upo wapi, unategea show ukiwa wapi na nani haswa. Mambo barabara, mambo barabara, mambo murwa. Muda si mrefu tutakuwa na msaka bwana Chikuzee, Chiku Baby, tuweze kuwasiliana naye moja kwa moja. The show is sponsored by Bonstar Royals ambao pia ni promoter wa muziki distribution worldwide. Kama ni msanii unaweza kuwasiliana na Bonstar Royals kupitia kwenye the official page yao pale Instagram, lakini pia unaweza pia kuwapigia simu ili tuweze kuzungumza na vitu vingi. Hapa nimekuambia atakuwa tunazungumza na msanii Chikuzee ambaye yupo sehemu za Pwani, ameachia kazi mpya inaitwa Hallelujah, amemshirikisha msanii Cannibal. Atakuwa anazungumza vitu vingi kuhusiana na kazi yake kiujumla na kila kitu ambacho unahitaji kujua. Kama basi unasikiliza Boss FM, this is the Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Chikuzee, mambo vipi bwana?
Yes. Swali nakuaje?
Safi bwana, ujambo? Ujambo mzee.
Uko safi kabisa mzee baba.
Bwana, nimeona kazi bwana, mnazidi kuachia kazi nzuri sana ambayo umeachia, inaitwa Hallelujah ambayo sasa hivi ndio inatamba kwenye social media, lakini pia pale mitandaoni yako tu.
Kabisa kabisa.
Ni nini haswa kitu cha kwanza tu labda kabla ujipe tu introduction, hii ngoma Hallelujah inakaa kigospel zaidi sana, ni kama sio vile tumekuzoea unaachia kichuna, kibebe, ngoma ambazo zinaendana na mziki wa kidunia, lakini ukiangalia Hallelujah kidogo inaonekana ni mziki wa kiinjili sana. Ni kweli kwamba wewe tayari ushahamia kwenye mziki wa gospel?
Unajua tena lazima Mungu apewe sifa zake bana.
Kikawaida lazima Mungu apewe sifa zake. Kwa hiyo kwa upande wako labda ni wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu tu, au labda una ile dhamira ya kwamba wewe sasa utakuwa unafanya mziki wa gospel kwenda mbele?
Hapana, mimi kumtukuza Mwenyezi Mungu tu na kumpa shukrani zake, maana kwa sababu ni muda sana unakuta, alafu unajua mimi bado ni mtu wa Mungu tu.
Yeah, of course. Kwa hiyo
Maana kwa sababu kila kitu ukikifanya lazima mwisho wa siku utoe shukurani.
naam.
Endapo kwamba utakwenda misikitini na kusaidia mayatima ama vipi, basi amua kitu kimoja tu, tumfanyie surprise yake Mwenyezi Mungu, na huenda wengi wakaisikia ngoma hiyo, kuona wengi wamejiunga na kumuomba Mungu zaidi, na wengine nao pengine wataokoka.
Hivi okay. Naam.
Unaona?
Naam.
Yaani huenda ikaweka imani nyingi kwa watu tu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si unajua tena siku zote utaishi, lazima sifu Mungu
Kweli mziki wako hii ngoma mpya ni naam. Tuseme kwamba kwa ufupi tu nyimbo yako Hallelujah ni ngoma ambayo inashawishi watu kuweza kugeuka upande wa pili, kuangalia kwamba wanastahili kumwabudu Mungu na kumpa sifa zake.
na kumpa asante yake pia.
Alright, sasa Chikuzee, kwanza swali jingine. Hivi Chikuzee, kwenye imani yako ya kidini, upo wewe ni upande gani? Yaani upo kwenye Ukristo ama wewe ni Muislamu?
Kijambo hilo yani siwezi liongea, maana kwa sababu kwa kila siku tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ni lazima umpe kipaumbele, maana tunaamini Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja, ndiyo.
Ndiyo.
Alright.
Pamoja na kwamba umeachia ngoma yako na msanii Cannibal. Cannibal pia ni ana sifa zake kimuziki, unajua tasnia ya muziki anakubalika kwa kitu, kwa kazi ambayo amefanya yeye mwenyewe. Pia hapo awali alikuwa akifanya muziki wa secular, na yeye pia mwenyewe akaja akaingia kwenye upande wa pili akaimba gospel.
Ndio hicho kitu ambacho nimesema kwamba kimenivuta mimi kutoka huko kote na kunipa hisia, maana kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na yeye ni mtu ambaye pia kuna kitu ameona katika maisha yake na akaona kwamba Mungu anamuita.
Okay. Pia na wewe umevutiwa na kazi zake kwamba yeye ni alright. Okay.
Basi wewe ukiwa unajiunga na mtu ambaye anampenda Mungu pia, huenda kuna mengi ambayo utakuwa unayafanya pia yanakuwa yanakupungukia kwenye mambo ambayo utakuwa unayatekeleza ambayo zamani ulikuwa unafanya na sasa hivi utakuwa uyafanye tena.
Naam.
Yaani utakuwa umejiunga sehemu ambayo nzuri sana ya Mwenyezi Mungu.
Alright.
Kwa Mungu haupotezi na haupotei.
Kweli kabisa, huyo tunaongea na Chikuzee live kabisa kwenye Boss FM The Night Dose Show. Kama nilivyokuahidi kwamba leo tutakuwa na msanii mkubwa ambaye anatesa kwenye tasnia ya muziki, lakini pia na kazi mpya inaitwa Hallelujah. Umesikia akizungumza kwamba ni mziki ambao unashawishi haswa vijana ambao wapo kwenye ulingo tu wa kazi zao waweze kumgeukia Mwenyezi Mungu na kujua kwamba wametoka kwa Mungu na wana nafasi ya kuweza kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa kazi zote zile. Tuko naye hapa live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Tutakuwa tunazungumza mambo mengi kama pia sasa hivi ndo tunaingia kwenye The Night Dose Show, Boss FM. Unaweza ukatuma message yako, unaweza ukapiga simu ukamuuliza Chikuzee swali lako lile ambalo unataka kulijua zaidi, maana na wacheki wengi hapa sasa hivi naona wako locked in. Jane anasema Chikuzee anapenda sana kazi zake ni za kuaminika. Petronella kutoka Watamu anasema I'm locked in Chatu, tisha sana. Jamila toka Kaloleni anasema hatari sana, show iko on fire. Mwingine hapa Dennis Aboka toka Nairobi anasema hallelujah is a big tune actually, anaipenda. Chikuzee,
Yes.
upande wa swali jingine ni kwamba umekuwa ukiachia ngoma zako, una ngoma nyingi haswa tuseme kwenye tasnia ya muziki ambazo wewe zinakutambulisha kama brand fulani hivi. Na wakati mwingine masuala ya muziki yanafika hatua kwamba msanii anatamani kufanya kazi za international, that is with the collabos. Na ukiangalia hapo nchini Kenya wasanii ambao wanapiga shows za international na wanakubalika nje ya mipaka ya Kenya ni wasanii tu, tuseme namba zake sio nyingi, unaelewa. Na sijui upande wako kama msanii unasimamaje upande wa management yako ili kuhakikisha kazi zako zinapenya nje ya mipaka ya Kenya, labda kupata shows na kuweza kuwa na collabs za international?
Vitu kama hivyo unaweza kusema kwamba unajua kuna watu ambao utakuwa katika haya maisha wewe pia unaishi, kuna watu wengi sana utakutana nao, unaona, na wengine watakuwa wamekuja katika njia nzuri,
Naam. Okay. Okay. Naam.
na wengine ambao watakuwa wao wanaharibu sasa, unaona.
Kwa hiyo upande wako upo na management ama unasimama kama independent artist?
Maana kama sasa hivi mimi management yangu sasa hivi nimeachana nayo, ni muda ambapo kwa sababu kitambo unisikie nimenyamaza sana,
Kisa na maana. Yeah, of course nimeona upo kimya sana.
maana nilikuwa niko na contract ambayo nilikuwa niko nayo. Mpaka ukiangalia nyimbo zangu zingine nimefanya kuweka tu kwa sababu miaka 5 ambayo imepita nyuma nilikuwa bado ninasumbuliwa na contract fulani.
Naam. Naam. Okay.
Na YouTube channel yangu ndio kwa nimeifungulia hapo sasa, nikasema wacha tu niweke vitu kutegea tegea, kwa sababu ili watu wasione kwamba vitu vya Chikuzee tutakuwa tunavitafuta tunavipata wapi.
Naam.
Na kwa tu mtu anaingia katika Chikuzee Music YouTube ana subscribe pale, unaona inakuwa inasonga pia inatoa ile ya kwamba mtu ajue kwamba Chikuzee amepotea ama vipi, umeona.
Yeah. Yeah.
So katika ile management ndio imenipeleka mbio na ikaniweka chini sana. Na nilikuwa nasema kwamba lazima nimalizane nao maslahi ndio niangalie njia zangu ambazo mimi mwenyewe nitazifanya zitakuwa zinaelekea wapi. Unaona? Vitu kama hicho.
Kuna kipindi nimeona kuna
So far yani katika hizi njia za muziki unaona unaweza kupatana na watu wazuri wakakudrive vizuri, na kuna wengine nao utaweza kupatana nao watakuwa hautawaelewa.
Naam. Wanazingua eh?
Ndio utakuta msanii unakuta amefifia tu ghafla, haumuoni, yaani unashindwa kumeendaje, unaona vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini so far mimi naweza sema kwa sasa hivi yani mimi sina management yoyote, niko mwenyewe na kazi nimezianza tena upya.
Kuna kipindi nimeona umepiga picha. Alright. Alright.
Chikuzee mwenyewe anasema anakuja upya kabisa, hana management yote, anafanya kazi sasa upya. Na kuna kipindi nimeona umepiga picha pale ndani ya WCB Wasafi, nimeona umesimama pale na Diamond mwenyewe na kipindi hicho cha kina Konde Boy, na nahisi kwamba labda palikuwepo na mchakato, labda sijui ilikuwa ni contract labda, ama ilikuwa kuaje, ama ilikuwa ni picha tu.
Ndio njia hizo ambazo ndo nakwambia kuna watu unaweza kupatana nao.
Ndio hizo njia. Oh, no. Naam.
Sasa kama pale Diamond mwenyewe alikuwa amekubali kufanya kazi na mimi.
Alright. Naam.
Sasa wale niliokuwa nao walikataa wenyewe.
Da.
Sasa unashindwa ilikuwa tatizo ni nini?
Ah.
Na nikaona kwamba mambo yao yanaenda hivi na hivi. Na jamaa hajataka hata shilingi kwa sababu yeye alimind tu flag yenyewe, kwa kuwa huyu anajua na mimi najua tunafaa tufanye hivi na hivi, tufanye kitu.
Naam.
Kwa jamaa alimkatalia live.
Wah, hatari sana bwana.
Hata kama wewe ukifika na kitu kama hicho, yani kwenye roho yako unasikiaje?
Kweli kabisa inabwaga mtu kama msanii unajisikia kwa iwezekani.
Inabidi vitu vingine unaachana navyo. Wewe unaomba Mungu kivyako. Maana kwa sababu unaona sasa huu ni usumbufu, sio hali ya kawaida tena.
Da. Wah, hiyo ni moto, ni hiyo noma sana hiyo.
Vitu kama hivyo ndio maana unaona time nyingine nasema katika huu muziki kuna watu utapatana nao wazuri, wengine utapatana nao wabaya.
Ah, baya.
Kwa hivyo wewe ni kuomba Mungu, kama riziki zako ziko basi ujue huwezi kufia. Sasa wewe umefanya hayo yote miaka yote, sasa hiyo umenione tena najibrandi tena mwenyewe.
Kweli.
So unaona hapo sasa ni hasara iko kwao, sio kwangu mimi.
Kweli hapo wewe inabidi sasa.
Maana kwa sababu mimi ni mtu ambao nipo na nitazidi kuwepo mpaka siku nitakapoondoka hapa duniani.
Kweli. Asafi, asante. Chikuzee hapa tunazungumza naye live kabisa, kama unasikia anazungumzia maswala ama challenge ambazo kama msanii anakumbana nazo. Akazungumzia kwamba kuna watu ambao labda kwa upande mmoja si watu wa kutoa support, kwa sababu kuna nafasi, kuna kipindi kimetokea kwamba akaenda chini kimuziki, kazi zake zikawa hazieleweki ni zinaenda kwendaje, lakini sasa hivi ameweza kurudi upya. Ndio maana sasa hivi ameachia collabo na Cannibal inaitwa Hallelujah. Na hii nyimbo Hallelujah ipo kwenye YouTube channel yako.
Hizi tunaiita tu leo usiku ama kesho itakuwa video
Leo usiku au kesho ndo naweka eh?
Kuna makucha hapa. Video tunaachia tu kesho kufikia hiyo kitu kama saa 9, saa 10 hapo ama saa 8 hiyo video itakuwa iko nje.
Naam. Alright, kesho basi video ya Hallelujah itakuwa out mida ya saa 10 hapo. Ingia kwenye YouTube ya Chikuzee Music ambapo utaweza kusubscribe, unaanza kuenjoy kazi zake ambazo sasa hivi amerudi upya anafanya kazi kujituma huku akiomba Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona Hallelujah ndio imekuja featuring Cannibal. Chikuzee mwenyewe, watu wanazungumza mengi kuhusiana na maisha yako binafsi, wanasema kwamba labda umeamua kuja na kazi ambayo inamsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu umepata na changamoto labda za uchawi, urogi, vitu kama hivyo. Sijui kama kwako ni ukweli ama ni fununu tu.
Ndio nasema vitu ni vingi, maana kwa sababu hata wewe unapoongea hivyo ujue vinahuzunisha, alafu vinatia imani pia.
Unahisi kwamba unarogwa? Naam. Naam.
Na pia inaweza kusema hii nyimbo nilipoitoa ni kwamba ni kila mmoja ajue kwamba unapokuwa pia kuna Mungu, na ile mitihani ambayo nimepitia ni mingi, alafu ikiwa kama nimepotea tu kimuziki, alafu nimerudi tena, watu wanauliza nilikuwa wapi?
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Je, ningelikuwa nimekufa kabisa kwenye hiyo mitihani nikakumbana nayo. Sasa ndo nikasema wacha tu niimbie tu Mungu leo hii kwa kumpa pia shukurani zake, kwa mpaka sasa mimi niko bado niko vizuri, na pia nimerudi vizuri, na pia kazi zinafanyika, nashukuru.
Kweli ni changamoto kubwa hiyo. Amekupa uhai na upo tu. Kweli. Hapo unaeleweka kabisa hapo.
Hiyo ni shukurani kubwa nyingine ambayo watu hawajui nafanya nini, lakini mimi mwenyewe najua kwa Mungu najenga nini.
Alright. Fresh kabisa hapo. Tunazungumza na Chikuzee live. This is the Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. This is the Boss FM, lakini pia kama uta mind tunaweza check kwenye Instagram, lakini pia Facebook tuko na official account zetu pale. Facebook ni Boss FM. Instagram ni Boss FM _radio. Mimi naitwa Chatu, TikTok Chatu 001. This show is powered by Bonstar Royals ambayo ni kampuni ama brand ya kufanya distribution ya muziki worldwide. Kama unataka kufanya promotion za kazi zako ziende duniani na uweze kupata streams nyingi na kupata pia royalties, check Bonstar Royals pale Instagram, wasiliana nao na watakuwa wanakusaidia. Maana wasanii ni wengi, machipukizi wapo wengi, wanatafuta nafasi kama hizi. Wanaweza pia wasiliana nami kwenye studio live, anaitwa Chatu kupitia 0702 66 2012. Tunazungumza na Chikuzee kuhusiana na kazi zake. Kwa hiyo pia unaweza utupia swali lako hapo ili tuweze kujua ni lipi ambalo unawaza kuhusiana na kazi mpya ya Chikuzee.
Hallelujah. Namuona hapa Jane anasema Chikuzee asmind, mambo ya muziki inakuaga na changamoto nyingi, ni kuomba tu, ni kutia imani na kuomba Mwenyezi Mungu. Huyo ni Jane amesema hilo. Mwingine hapa Jamila anasema pole Chikuzee bwana, mambo ya mtihani ni nyingi ya maisha, ila tu kujikaza. Mwingine hapa anasema Chikuzee atafanya kolabo na msanii yupi wa Tanzania? Huyu ni Juma Abdul anatoka sehemu za Geita huko Tanzania, anasikiliza kupitia online www.zeno.fm zeno.fm/boss-radio. Chikuzee, hapa unaulizwa swali labda kuhusiana na kazi zako za international. Kama nilivyokuuliza, kolabo huwa wasanii wanahitaji kupenya ama kutanua mawanda nje ya nchi yao. Hapa shabiki anauliza ni msanii yupi ambao wewe unapania kama msanii kufanya kazi naye wa Kitanzania ili na wewe pia uweze kutanua.
Mimi nasema kwamba wasanii wapo wengi sana wa Tanzania, unaona Uganda.
Naam. Naam.
Mimi siwezi sema sana kwa sababu naweza kusema kwamba sasa hivi ndio kazi zimeanza,
Naam. Kazi sasa hivi ndo zimeanza.
nazidi kualika maua. Sasa sitaki kuambia mambo mengi, mimi nasema kwamba wao wakae mashabiki kwenye mkao wa kula, wajiandae, waamini ya kwamba kama siwezi waangusha mpaka kwenye hii gospel, basi jua huko kwengine kote ni mshuko.
Wakae tu mkao wa kula tu. Naam. Naam. So hapo hao tulikuwa tumetupia swali hapo ama mada ya leo kwamba je, ni kweli mziki wa pwani umepoa ama wasanii wenyewe ndio wanaochukulia poa? Labda kwa sababu hili ni mada ambayo nilikuwa nataka tuzungumzie, kwa sababu wanasema wasanii wa kipwani wengi sio kama kitambo. Hapo kinyuma kidogo palikuwepo na ushindani mkali sana. Ukiangalia wasanii kama Susumila, Nyota Ndogo, ukiangalia Dazlah, ukiangalia pia wewe hapo, palikuwepo na ule ushindani wa hali ya juu, lakini sasa hivi ukiangalia game ya muziki wa pwani kidogo ni kama imeshuka chini. Ni kweli je, muziki wa pwani umepoa tu ama ni vipi?
Sasa sikia, leo nikuelezee, leo acha nikupasulie
Naam.
lijibu na litumbua. Jambo la kwanza,
Naam.
waona siku hizi kuna mapresenta siku hizi wamegeuka matajiri wa wasanii, na hauwezi kucheza muziki wakati msanii huyu ni mkali, huyu hapa wangu wa juu kiasi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa utasaidia huyo wako muziki wako ucheze kila siku ushike ama vipi? La pili,
Kweli.
yani tusemeni tu, tufanyeni muziki tukitegemea Mwenyezi Mungu alichokupa. Maana hata ukienda kule kwa mganga ama kwa kidokta hata kusaidia na kitu, maana pia yeye huo uwezo amepewa na Mungu, umenielewa?
Naam. Kweli. Naam, nakuelewa.
Wewe utamfanyia kitu afutwe kazi ama aache kazi, umenielewa?
Nimekusoma.
Lakini ujue hayo maisha wewe utafika mwisho, pia wewe ujue utafikia tu pale pale ambapo utakuja siku pia wewe utafutwa huo mshahara, wewe utafutwa, utakaa tu kama yule yule.
Naam.
Sasa nyote mkiangaliana, mtasaidiana wapi?
Da, hatari sana bana.
Ndio maana unaiona Mombasa inapoa maana, kwa sababu wewe uwezo umekuwa na Mwenyezi Mungu, wewe leo ndio ongezea na vitu vingine mwenzako asipate. Sasa utakuwa wewe wasaidika wapi kwa Mwenyezi Mungu? Na hivi vitu haviishi milele, Mungu ndio huishi milele. Hivi mnajua kama mashetani wanakufa pia, lakini Mwenyezi Mungu hafi.
Ah, kweli. Samahani kidogo.
Kwa hiyo yani unachokifanya wewe tegemea Mwenyezi Mungu, usitegemee vitu vyako vingi vya duniani ambavyo havistahili. Unaona, hata ufanye mwenyewe vitu wewe jua pia utakufa tu.
Kwa hiyo kwa upande wako unahisi kwamba kwa upande wako labda unahisi kwamba kuna wasanii wameshikwa mkono na baadhi ya watu ambao wapo kwenye media ambao wanawafanya wasanii fulani waweze kushine na wengine ngoma zao zipigwe na chini.
Yaani wewe jua kwamba wewe utazikwa kama yule mwingine. Na vitu vingine pia ambapo utakuta tu mtu amekujia kujia, amemuona msanii ametoka nini na nini, wao ndio kujifanya kwamba sisi ndio tunajua kupromote, lakini mwaua.
Mm.
Afadhali mwache ang'ang'ane pia, basi Mungu akimjalia angalie njia za kuenda. Kwa nini? Unajua kuna vitu fulani ambavyo havistahili kuahadi katika kwenye huu muziki.
Mm.
Unaona?
Kweli.
Wewe useme tu kwamba umempenda mtu, umeweza mziki wake nini na nini, basi mchukulie as usual kama vile unavyomchukulia. Unavyosema kwamba wewe umejitokeza, mimi ni promoter, mimi nini, upige na udanganyifu wako mwingi, utamuumiza, alafu utampeleka kule aanze kujulikana kwamba kule yeye watu wa pesa katika mapresenta wakija wanataka pesa ama nini ama nini, mwisho wa siku unakuja kumwacha wewe tena ndio enda kumchangia, msicheze mziki wake na kutumia 1000, msicheze mziki wake na kutumia 2000, sitakusaidia na nini?
Mm. Mm. Da. Chikuzee wewe mwenyewe na tunazungumza na Chikuzee mwenyewe hapo live, unasikia akizungumza.
Kwa sababu umeachana naye. Mimi naongea Wasanii ambao wapo na wasanii ambao wanapata shida katika hii game, na naongelea mpaka kuhusu wale ma underground ambao hawajatoka.
Kweli.
Afadhali ujisaidie tu mwenyewe, Mwenyezi Mungu atakuona, maana kipaji huwa hakifichiki.
Kweli.
Ni sawa sawa tu uone nini upite, uone nini, useme pale ni msikitini, msikiti ni msikiti ufichiki, kanisa lifichiki. Kwa hivyo kipaji chako pia kiwezi kujificha. Kama wewe mzuri, wewe utabaki kuwa mzuri tu.
Utazidi kung'aa tu kama nyota tu.
Kwa hivyo mimi nisema watu, kinachofuata watu watie bidii, tuacheni vitu vingine vya ndani ndani ambavyo wewe pia unjaliwa leo atakumharibia mwenzako ndio upate nini.
Kweli. Alright, Chikuzee mwenyewe hapa anasema bwana, kama umejaliwa kuweza kumsaidia mtu, msaidie kwa roho moja na wala so kupiga piga vichenga vichenga, alafu mwisho wa siku msanii asiweze kutoboa, aweze kupanic kama labda nyota yake ile ambayo inazibwa na watu ambao hawana imani nzuri na kazi zake. La sivyo msanii mwenyewe aweze kujitokeza, aweze kujisupport ama kujipromotia muziki wake, maana talent haifichiki. Kama ni msanii mkali utabaki kuwa mkali na nyota yako itang'aa. Wasanii wadogo pia wamepata ushauri huu. Ni Chikuzee tuko naye live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. This is the Boss FM kwenye Facebook, check Boss FM, lakini pia on Instagram check Boss FM __ radio. Hivyo fresh. Chikuzee tuko naye live hapa, ngoma ni mpya Hallelujah. Kesho video yake mida ya saa 10, saa 10 hapo itakuwa ipo kwenye YouTube, Chikuzee Music check, ili pia uweze kuenjoy good content, ili pia na wewe uweze kujua ni kwa nini unaweza kushawishika na wewe pia kuweza kumuimbia Mwenyezi Mungu, kumpa shukrani bwana. Chikuzee, labda umezungumza baadhi ya changamoto ambazo unakutana nazo, lakini pia kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unahisi kwamba kama inawezekana, ama labda ungekuwa na nafasi yote labda kwenye serikali, au labda ungekuwa ni msanii ambaye umehit sana, ungeweza kuvibadilisha kama msanii. Unahisi Kenya, game ya muziki Kenya ni kitu gani unatamani labda kesho usiamke ukikute?
Vipi hapo?
As in, a challenge zile ambazo mbali na zile ambazo umezitaja wewe, labda kama ungekuwa na nafasi yote labda kwenye serikali, unaweza kusapotiaje muziki wa Kenya, ama ni challenge gani ambazo unatamani kesho wewe kama msanii usizikute, yani ukute tu hazipo, ziko dissolved, zimesolviwa na watu ambao wako in power?
Mimi ndo naweza nikasema hata saizi, hata kama kuna wabunge saizi
Naam.
mahali popote, mkoa wowote, waamini ya kwamba kipaji cha mziki, mziki ni pesa na mziki ni mipango sana. Mziki ni kitu ambacho unaweza kuwekeza kwa mtu sawa sawa tu kusema kwamba mimi nawekeza hii pesa yangu, lakini mwakani nije nifanye kitu fulani fulani fulani, kinakuwa. Na siku zote ukiona kwamba watu wengine pengine wanafeli ama inakuwa ni kitu chengine ambacho hawakielewelei katika muziki. Wajua watu wengine sasa hivi kwao unakuta mtu amechukua mbunge ama nini yupo pale, lakini katika swala la muziki anaona nikiwajengea studio nimemaliza, umeelewa?
Na kusoma.
Ama nikiwafungulia hii nitakuwa nimemaliza hapo. Sasa nyinyi wenyewe, sio kwamba umemaliza, sio kama pale vipaji vipo na kipaji kimekomaa sehemu kama hiyo ama vipi.
Ndo mwanzo huo.
Yaani watu wajaribu ya kwamba sio kwamba ati mwingine aje aseme oh, mimi na msanii wangu nini, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba unakaa, lakini unajua katika wasanii naweza kupromote kama wasanii 10, mimi nitawekeza pesa fulani.
Na hata watafuta mashows labda kwa wasanii kuperform na nini, labda na wasanii labda kuwajengea studio na pia kuwapa na platform za shows kuperform.
Ndio nasema hata ukiwapatia platform za show, ukiwajengea studio haujamaliza.
Events.
Zile platform za show ni kuwapatia kwa sababu wao pengine hawajakuwa ama nini, ni kuwasaidia pesa ya maisha ya kula na nini na nini. Lakini ukisema umechukua hata kama wasanii wakubwa hata kama ni 10, na unasema kwamba mimi hawa labda napeleka nao na niko Nairobi leo bwana, nataka msanii fulani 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 fulani, hawa wasanii watano wa hapa Nairobi wapige kolabo na wasanii wangu 10, nalipia video hivi na hivi na hivi na hivi nini, hii video zifanye promo, wale wasanii pale kwako, mkoa na mkoa utakuwa yaani ule mzaa tuweke kando hapo, mkoa na mkoa unakuwa na wale wasanii watajulikana, utakuwa pia umewapatia kipaumbele kuliko kusema eti kwamba wafungulia studio wakae pale.
Naam. Naam. Kweli.
Hata studio utakuja siku zingine labda pia kuna vitu vitakuwa vimeibwa, maana kwa sababu watakuwa hawaoni usaidizi wowote.
Sure.
Wewe umeweka pale tu kama makumbikumbi ama vile Tuseme sijui seme nini, wewe unawapa kama unawapatia nini sasa mtajisikizia? Hapana.
Kweli.
Ndio mimi ile ile ndo nasema ukitaka kusaidia jamani, saidia na roho moja. Maana huu mziki kuna watu mpaka wabunge wengine hawaelewi kama huu mziki ni channel ya kufanya mpaka hata huyo msanii aje siku itatoka wewe katika huo bunge, yeye anaweza chukua na akaongoza.
Alright. Kweli.
Unanielewa?
Maana wapo wasanii
Hiyo ni platform moja ya kujulikana, maana kwa sababu siwezi sema kwamba nini mziki, jambo la kwanza uozi. Bob Marley ameuimba mwaka gani?
kitambo sana.
Labda kama wengine sisi hatujazaliwa, ankufa hatujamuona, lakini tumeamka bado tunasikia reggae.
Kweli.
Nani alioianza hiyo reggae?
Ndo wazee wa kina Bob Marley bwana.
Umenielewa? So kumaanisha kwamba mziki hauozi, mziki upo tu na utazidi kuwepo.
Nimekusoma.
Unaona, hata wimbo miaka mingapi, Stella imeimbwa miaka mingapi?
Ndo maana
Sasa hivi ukiicheza hiyo Stella, si kila mmoja ataimba na kila mmoja.
naam. Naruka nayo hapo hapo.
Umeelewa?
Nimekusoma.
So kumaanisha kwamba hiyo ni platform moja ya mziki. Mtu awe mgonjwa akitaka kujiongoa na ugonjwa wake anaweza kusikiza ngoma za Mungu, umeona, na akaua ule ugonjwa wake akauguza polepole, na ukamuona pia anajipa imani atapona. Huo ni mziki. Mtu amekwenda zake ana stress zake, utamuona anasikiza mziki. Mtu ni hivi na hivi, utamuona tu anasikiza mziki. Kwa hivyo mziki ni platform moja kubwa sana ambayo mtu haelewi anaweza kuwekeza na kitu kikaenda mbali sana, lakini bado watu wanachukulia tu ni vitu vya kitoto kitoto tu, ama vitu tu vya wasanii wasanii tu kutafuta.
Vya kupoteza muda na nini?
Mziki ni kazi, tena ni kazi nyingine kubwa ambayo naweza kusema haina hasara, inamjenga mtu kwa mkubwa haraka sana.
Ni kazi na kazi kubwa. Alright. Chikuzee mwenyewe anasema muziki ni kazi.
Mi naomba tu watu kama kujitolea, mi wajitolee. Mi hata kama mi sasa hivi ningekuwa mbunge, mi nilikuwa kazi yangu mi nasaidia tu watu wangu wasanii,
Alright.
maana mimi ukiangalia hichi ni kipaji cha maana na kinaweza kwenda mbali. Saidia kwa roho moja, tuacheni huku na huku na nini na nini, na tujue pia hii ni kazi. Mtu ana mtoto wake anataka kumpeleka kwenye nini za music, ampeleke.
Chikuzee
Hapo sasa tupo na uzamani tena. Mziki ni kitu kingine kikubwa sana, watu wanakichukulia kitoto kitoto tu, lakini hamwezi amini kina vitu vingi vikubwa sana ambavyo hata sasa hivi wazazi wengine hawaamini na watoto wao wamekuwa mafamous.
anachukulia poa. Chikuzee
Mtu anamuona na dance dance nini, mara kidogo akitembea huko mtaani, ah, mama yake fulani ushinda, mimi nimejulikana vipi, huyo nani? Kumbe ni mtoto wake.
hatari.
Umenielewa? Wewe umekuwa DJ nini na nini, muda kidogo anakuta tu huyo tayari ni famous.
Nimekusoma.
Wewe umeingia kwenye nini nini, tayari unajikuta wewe ni famous. Lakini mbona tusikifuatilie kiundani? Tuanze njia nyingi. Wewe unamsubiri mtu unamuona ni mkali, bado unasubiri subiri tu, yule ni mjeuri, yule ana kiburi, yule ni hivi. Achana na hiyo mambo yako mingi. Kama ni kusaidia, saidia, na kama ni kumwekea, kumwekezea, mwekezee aende, atakukumbuka tu.
Msaidie. Ipo siku naye atakukumbuka. Tumeona wasanii wengi hapo nchini Kenya na hata si nchini Kenya. Msanii anaingia kwenye music, baadaye anajipanua kidogo, anajitanua, anaingia kwenye siasa, anakuwa ni mbunge, labda ni governor, unaelewa?
Sasa mbona amejulikana hapo hapo kwenye huo mziki?
Wanachukua nafasi kama hizo. Tumeona hapa Jaguar mwenyewe alifaulu pia. Nchini Tanzania tumeona wasanii kama Professor J, na wapo tu wengi, hata Uganda kina Bobi Wine. Hivi wewe kama msanii unatamani labda siku moja huo mziki wako ambao unaofanya wewe labda uamke ujikute kama pia wewe nao unatamani kuwania nafasi yote ya serikali?
Mimi muda wangu bado,
Muda wako bado, lakini labda pengine you aspire labda siku moja useme du.
lakini ukifika mimi lazima
Alright, Chikuzee mwenyewe anasema ipo nafasi naye, iye nafasi ya ama siku ikifika naye pia atajitosa huko huko ili naye kuweza kusupport wasanii wenzake ambao labda anaona changamoto zimekuwa ni nyingi, na pia anaweza kuwa pengine ndo yeye ndo anatoa nafasi za kuwasaidia na wengine pia kupenya zaidi. Nje ya muziki labda kazi nyingine labda wewe unajihusisha nayo ni gani? Chikuzee.
Mimi mwana biashara, nauza viatu, nguo za watoto, unaona.
Naam.
Bado niko na M-Pesa opposite sasa, hapo kati hapo nauza viatu vya watu wazima, sharpshooters nini hizi zingine za kawaida.
Naam. Ni mfanyabiashara Chikuzee anauza. Naam. Maeneo yapi, Mombasa au Nairobi?
Hata wewe ukitaka, hata sasa hivi ukiniambia nitumie sample na kutumia.
Alright. So it's just a online thing, online shop na nini?
Yes sir.
Alright. So labda Chikuzee sasa tukiaganagana hapa, namuona Jamila anasema natamani sana kusikia sauti ya Chikuzee akiimba live hiyo ngoma yake Hallelujah. Na wengine pia hapa naona pia wanatamani kusikia tu sauti yako labda ukiimba akapela yote ya ngoma yako labda. Uko tayari?
Sema niko mezani kidogo.
Alright. Labda tukiaganagana hapa, unaambiaje mashabiki ambao sasa hivi wanakusikiliza, ngoma yako kesho anasema video inatoka, labda social media zako watakupataje?
Nimesema kwamba sasa hivi waingie katika hizo platform za Chikuzee.
Naam.
Watoe smartphone zao, waingie kwa Chikuzee Music hapo YouTube, subscribe, wasikizie mziki, waingie katika Instagram yangu, unaona, ya Chikuzee Music,
Naam. Naam. Chikuzee Music Instagram na YouTube ni Chikuzee Music, eh?
Twitter Chikuku Chikuzee, YouTube ni Chikuzee Music, Twitter Chikuku Chikuzee, Instagram Chikuzee Kenya, Facebook Chikuku Chikuzee,
Alright, huyo Chikuzee. Alright. Safi bwana, tuna alright, huyo Chikuzee mwenyewe huyo ametoa social media zake, unaweza kumfuatilia kama wewe ni msanii ama pia ni shabiki wake.
page Chikuzee Kenya.
Kesho anaachia video yake, basi usikose kuwatch kwa msanii mtu wa kwanza kusubscribe Chikuzee Music YouTube, lakini pia Chikuzee on other social media, Instagram, Facebook na kwingineko. Kuna ngoma mpya tunaagana hivyo hivyo. Kama labda ulikuwa unategea, shukran sana, tunakusalute. Maana Jamila anasikiliza, Petronila amesikiliza, Amboka amesikiliza, ako tuned, kina Janet wametune in, na wengi ambao pia wameweza kuwasiliana kuuliza maswali. Big up sana. This is the Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu 001 on TikTok, lakini pia this is the Boss FM, unaweza ifuatilia kwenye Facebook, lakini pia on Instagram, that is Boss FM, Facebook na Instagram Boss FM __ radio. Bwana, tunaagana hivyo. Ngoma ya Chikuzee kesho tunaweza kuipata kwenye YouTube ili tuweze kuzidi kupush content nzuri na pia kwa support wasanii wetu. Kwa hiyo thanks be na big up Chikuzee for your time. Tumeenjoy sana kuwa na wewe kwenye Boss FM Night Dose Show. Ndio hivyo, fresh kesho bwana, inshallah.
Boss FM.